Basi mapya.
Hii chombo ilikuwa cha bibi.
Asante sana.
Unaona? Unaiona hiyo.
Hiyo oil seal ya crankshaft ya nyuma inavuja.
Ah.
Unaona?
Eh.
Ile ni oil seal ya crankshaft ya nyuma. Unaona inarusha oil mpaka kule nyuma.
Kwa hiyo
Ile ni mbovu.
sasa
Kwa hiyo kwa maana hii basi haliwezi kuendelea na safari. Lazima alifanyie marekebisho hapa.
inaonekana.
Lazima afanye marekebisho. Hii ni unaona hii ya stabilizer ya kuzuia kwa ajili ya steering na yenyewe wamefunga.
Tochi una nani? Tumeshai.
Sogea.
Kampuni gani bwana?
Upate sura.
Yeah.
Ni kampuni gani? Karibu. Ngoja tumalize ukaguzi. Unaonaje lakini ile si tunataka tuwaulize nani? Kundi la watu huko ndani. Sawa.
Hamna chao.
Wapi? Huyu hapa dereva.
Dereva chenyewe sio kioo ni kibovu.
Ndugu zangu wanahabari, katika ukaguzi tuliofanya asubuhi hii tumekagua magari mengi sana, lakini kuna hili basi la Nasiri linalotoka kutoka Musoma Tarime kwenda Dar es Salaam. Katika kulikagua tumelibaini kule chini kwenye stabilizer link tumekuta limefungwa na kamba kama mlivyoona pale. Habari katika ukaguzi wetu leo asubuhi hii, kuna hili basi linatoka Tarime kwenda Dar es Salaam. Katika kulikagua chini huko, mkaguzi wa magari ameingia na mimi nimeingia kujiridhisha, tumekuta stabilizer link imefungwa na kamba pamoja na crankshaft ya oil seal inavuja, na kama mlivyoona hapa katika hizi headlamp taa zake kubwa, kuna moja imevunjika, wamefunga na gundi. Sasa sisi kama kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma na wasaidizi wangu na timu ya Maveco Inspector, hili basi tunalifungia, halitoendelea na safari. Kwa hiyo tunamtaka tajiri atafute basi lingine kuweza kuwasafirisha abiria wake kutoka hapa Dodoma kwenda Dar es Salaam. Tutachukua hatua kali sana, ikiwemo kumpeleka mmiliki mahakamani, kuruhusu chombo kibovu kutembea, na dereva naye amekubali kuendesha gari bovu. Kwa hiyo tunachukua hatua kali sana. Naomba tupande ndani ya basi tuwajulishe abiria wetu na tuwahoji juu ya hili. Mimi naitwa SSP Yusufu Kamota, ni RTO wa mkoa wa Dodoma. Tuko katika operesheni zetu za kawaida kuhakikisha mnatembea kwa usalama. Tunatoa elimu kwa madereva, tunawakumbusha wajibu wao na kuwaelekeza kwamba atakaye kwenda kinyume na taratibu na uendeshaji, overspeed, kuovertake magari ovyo bila kuchukua tahadhari, tutachukua hatua kali sana, ikiwemo kumfungia leseni na kumpeleka mahakamani. Vile vile tunafanya ukaguzi wa magari. Niko na timu yangu ya Maveco Inspector wakaguzi. Ili basi lenu tumelikagua huko chini, tumekuta stabilizer link imefungwa na kamba. Wamechukua hawa ndugu zangu wanahabari, wamemulika. Taa ya mbele na yenyewe tumekuta imefungwa na gundi, solo tape ile nyeupe, na kioo chake sio kizuri, na crankshaft oil seal inavuja. Sasa hatuwezi kuliruhusu ili basi liendelee na safari, ni hatari sana. Namuuliza dereva hichi nini, anasema oh, afande, hii ilikatika hapo. Nikamwambia sasa kama ilikatika hapo, mbona mpaka basi ilikuwa linatoka, sisi ndio tukaweka pembeni katika ukaguzi wetu tukakagua. Nilitegemea kama limepata changamoto hapo hapo ilipopatia changamoto Alisimamishe na aanze kulitengeneza ili msafiri kwa usalama. Mna maoni gani juu ya hili tulilolifanya na haya tunaendelea kuyafanya kila siku? Maoni ndugu ya kwako.
Kwa ajili ya usalama wa abiria na usalama wa raia wengine, sababu kikubwa ni kuhakikisha abiria wanasafiri kwa usalama.
Kama na wewe unaunga mkono basi nashukuru. Nawapa pole sana. Tutalizuia basi ili wawatafutie basi jingine muendelee na safari. Najua itakuwa kuna usumbufu kidogo, lakini bora usumbufu upatikane lakini usalama uwepo, au sio? Kuliko mwende tu alafu likatokea la kutokea na hichi kitu si tumesha kiona, itakuwa sisi hatutekelezi wajibu wetu. Kwa hiyo naomba mtuvumilie juu ya hilo. Poleni sana.
Ninawapongeza sana.
Naomba ujitambulishe jina lako kwanza.
Kwa jina naitwa David Simbe, nimepandia hapa Dodoma, ninaelekea Dar. Ninawapongeza kwa hii operation mnayofanya kwa sababu ni kwa ajili ya usalama wetu. Najua ni mpaka tatizo litokee ndo watu wanaweza kujua madhara ya kusafiri bila kuzingatia utaratibu wa usalama barabarani. Mara nyingi sana tumeshuhudia watu wengi wana ajali zinatokea. Juzi hapa tumepoteza ndugu zetu wengi kabisa. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hatua hii, ni hatua nzuri, na naomba hizi operation ziendelee kwa sababu hivi vitu vimebeba ni uhai wa watu, vimebeba nafsi za watu. Lazima chombo kiwe salama ili mtu afike salama, na kama inatokea ajali hiyo ni bahati mbaya, lakini sio kwa vitu kama hivi kwamba gari inakuwa mbovu alafu mtu na afikiria watu wamesafiri kutoka sijui wapi huko, wanasafiri safari ndefu, kumbe gari ina shida. Mimi nafikiri naomba muendelee na hili zoezi. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Pia yenyewe inatafuta.
Kazi.
Connect brake system ya hii axle ya nyuma ame disconnect hapa. Unaona, kwa hiyo axle hii ya nyuma haina brake, inategemea brake hii ya axle ya mbele. Sasa hii inatokea kwamba kama atataka kusimama, ina maana kama gari iko kwenye mwendo anapata kitu cha ghafla, hii bado hii itakuwa inasimama, hii itakuwa inakimbiza kwa sababu ame disconnect brake yake haipo. Unaelewa? Hebu tuendelee kule mbele tuone. Itakuwa vizuri kabisa.
Hataki ipo.
Ipo eh? Maslahi kama mnavyoona kajitahidi, lakini kinachofanya tunamfungia ni kwamba brake system ya nyuma ile haifanyi kazi. Sasa kwenye basi la abiria brake system ikishakuwa na shida hatuwezi kuruhusu. Huu ni ugonjwa ambao hauwezi kuruhusu gari liendelee na safari. Yaani brake ni ugonjwa ambao ni mkubwa, hauruhusiwi gari kuruhusu. Sasa ilikuwa ni ugonjwa mwingine ambao kitu kinachotengeneza kwa haraka, tungesema tengeneza kwa haraka. Kwa hiyo hapa tutampa masaa 3 kama sheria inavyosema, aende akatengeneze ile breki ya nyuma iwe sawa sawa, ili aje aendelee na safari.
Kama ni dereva kwa sababu material na mtu ndio atakajua breki za nyuma, kwa sababu hiyo ni material zaidi, tuseme ufundi zaidi alikuwa ni material, kwa sababu ile kukanyaga breki lazima tena kuonyesha. Kwa maana kitu inavuka ile mguu wa nyuma unavuka kwenye kuvuka pia material na ya bifi ya nyuma,
Unafikiri wale watengenezaji kwa nini waliiweka?
sababu hiyo ni yaani ni tuseme mimi yani fundi kama mimi
Usiseme kiufundi, wewe dereva, unafikiri wale walioiweka ile breki waliiweka kwa sababu gani?
hiyo kama tuseme kama ni breki kwamba kwa ufundi alivyo kwa labda kwa mafundi kama mafundi wenyewe wa kweli kuweka sababu inavuka nani
Wewe ni fundi wa kusomea au kwa kuambiwa na watu?
mimi dereva
Wewe ni dereva. Ndio maana nakuuliza kwa nini ule mguu wa ile breki umeitoa? Basi mwende muirudishie, tunawapa muda kwa sababu mna abiria, tunawapa muda masaa 2 hayo, mwende muirudishie, mrudi hapa, kama itakuwa sawa tutaruhusu muendelee na safari.
Haya,
Pale. Ina maana hawajaruhusu upepo kwenda ile breki ifanye kazi.
hivi dereva, kwa nini unafanya hivi?
yaani tuseme kamanda, kwa uzoefu wangu unavyoongea kama mimi uzoefu wangu ile ni mguu wa nyuma, unanielewa? Unafuata mguu wa mbele hiyo tili yake, kwa sababu kwa kweli nikasema, kwa sababu ukikanyaga breki ile mguu wa nyuma inadunda dunda, lakini mguu unategemea breki hizo kwenye dishi hizo
Hivi huyo aliyotengeneza gari akaweka miguu yote hii hapa sita ifanye kazi, wewe unamuona kwamba alichoka kufikiri? Sasa wewe mbona umechoka kufikiri? Wewe huoni unapunguza efficiency ya breki ya gari?
kweli kamanda.
Sasa likatengenezwe hili gari likarudishiwe hiyo, ndio liendelee na safari. Tuko pamoja? Haya, ngoja ukaongee. Hydraulic inaongezewa brake.
Ina maana hii inaweza ikafika mahali ikang'ang'ania ikaenda inapotaka.
Hii gari ng'ang'ania.
Umeshaona? Ndio shida hiyo, kwamba hapa umesimama unatakiwa kukunja ukunje. Sasa hii inakwenda inagota tayari hapo tuiongezea.
Sisi madereva wa siku hizi bwana.
Dereva, shida hydraulic inatakiwa resi,
Naam.
Kazi yenyewe smooth.
unaongeza pump mzunguko wa mafuta. Wewe huwezi kwenda na safari. Tengeneze hii gari. Fungiwe hivi.
Sahihi hapa. Nani John?
Ungeenda hivi mpaka Tanga.
Chukua plate number.
Laini ukitembea inakuwa laini.
Eh? Eh?
Ukitembea inakuwa laini.
Nikakuonesha gari ambayo nyingine imesimama, ukipiga resi tu inazungusha hivi. Sina sisi mafundi tunajua. Mfumo wa steering system hauko sawa. Funga na ule mlango wa abiria, funga na huo. Si mnaona ndugu wanahabari? Mikanda hamna na siti zinatoka zenyewe hizi. Mikanda haipo, si ndio? Na siti zinatoka zenyewe hizi. Sasa hii ni hatari kwa abiria, au sio? Gari ikifunga breki na siti inamtoa mtu. Ni changamoto. Mikanda hakuna, siti zinatoka zenyewe. Kwa hiyo hii inabidi tuchukue hatua ikiwemo na kuifungia isiendelee na safari. Dereva yuko wapi wa gari hii hapa? Twendeni chini tukamuone. Tunataka kuchukua hatua ya kulifungia hili gari lisimame ili liweze kutengenezwa. Una maoni gani juu ya hili?
Mimi nafikiri nyinyi polisi ndio mna hatua zote hizo, mna mamlaka. Unaona. Kwa hiyo kama mnaona haipo katika usahihi wa kufanya safari zake, basi sheria ichukue mkono wake.
Wewe unaona kuna usahihi?
Usahihi kulingana na vyombo vinavyosimamia kama polisi kuhusu masuala ya usafiri. Naona hakuna usahihi. Naam.
Maoni yako wewe kama abiria ni yapi baada ya kuona gari kama hili?
Hao wamiliki tu warekebishe vyombo vyao vio vizuri. Binafsi itakuwa vizuri zaidi.
Unaitwa nani?
Naitwa Sylvester Samuel.
Basi tunakushukuru Sylvester na wewe kwa kuliona hili.
Sawa, ngoja kidogo afande. Ngoja kidogo.
Dereva.
Ngoja kidogo. Sasa nyinyi kama abiria au wananchi mnachukua hatua gani baada ya kuona sasa gari lipo kama hivi?
Binafsi sikuona. Naona binafsi kuona kwa sababu ilikuwa ni usiku, tumeondoka usiku sana na tayari tulikuwa tumetokea kwenye safari zetu zingine huko, unaona. Unafika kuchukuliwa tu pale na wakati wa tiketi na unaingia, unajua tu kabisa gari iko vizuri. Hatuna utaalamu, hata kama afande asingenyanyua hicho kitu, mimi sijajua kama kiti kinanyanyuka vipi au kinatolewa vipi. Mimi sina huo utaalamu.
Wewe umetokea wapi? Unasema umenani usiku. Umetokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam kwenye makongamano ya Mtume. Ndio, sasa ilikuwa usiku sana, tayari tulikuwa tumechoka. Ndio.
Wewe unaunganisha kwenda Kondoa sasa.
Hapa naenda kushikia mipango, hamna, nashuka hapa hapa, nishafika lakini nashukia mipango. Ndio.
Kwa unaweza ukatafuta tu usafiri mwingine.
Eti labda unazungumziaje hapa jeshi la polisi kuendelea na hiyo operation? Unahisi kwamba tunaweza tukapunguza ajali kwa kiasi fulani au kudhibiti?
Naam, zinapungua kwa asilimia kubwa na jeshi la polisi linafanya vizuri, hasa inapo wakati huu wanaingia ndani kabisa, wanakagua siti, mikanda na gari zima kiujumla. Wanafanya vizuri na itapungua sana habari za ajali, zitapunguka sana. Ndio.
Na wasaidizi wangu tuko katika zile operesheni zetu za kawaida za kuhakikisha wananchi wanasafiri salama katika mkoa wetu wa Dodoma. Operesheni zetu ni za kudumu na ni endelevu. Kwa hiyo katika ukaguzi wa leo, kwanza tuliwakusanya madereva tukaongea nao, tukawakumbusha wajibu wao kuendesha magari kwa kufuata utii wa sheria bila shuruti, na dereva atakayekiuka kama kwenda mwendo kasi, kuovertake magari mengine bila kuchukua tahadhari na makosa mengine yote ya kibinadamu, tutachukua hatua kali sana. Hatutokuwa na muhali na dereva yote asiyofuata sheria za usalama barabarani. Hatua zetu ni kali, ikiwemo kuwafungia leseni na kuwapeleka mahakamani. Tumetoa elimu kwa madereva, tumeingia kwenye magari, tumetoa elimu kwa abiria. Baada ya elimu, kinachofuata tulikuwa na ukaguzi wa magari. Niko na timu yangu ya Maveko inspector. Na mimi sijavaa koti la uveko, lakini na mimi naye ni veko, huwa nakagua katika kuongeza nguvu. Lakini katika ukaguzi leo tumekagua jumla ya magari kama 40 hapa. Katika ukaguzi huo tumebaini magari matano ambayo yamekuwa na mapungufu. Mengine yatafungiwa kabisa na mengine yakirekebishwa hayo mapungufu yataendelea na safari. Kwa mfano ile basi la Nasiri kama mliona nyie, tumeingia chini kule kwenye stabilizer link tumekuta imefungwa na kamba. Pamoja na taa sio nzuri na mifumo mingine. Gari sio haliko vizuri kwa ujumla. Kwa hiyo hilo tumelifungia kabisa. Na kuna basi lingine la Shukrani na lenyewe tumelikuta lina changamoto na lenyewe hilo nalo tumelifungia. Kuna basi la Bright Light, hilo nalo limeonekana lina changamoto. Tumewapa nafasi watengeneze, likisha kuwa tayari litafanyiwa reinspection ili liweze kuendelea na safari. Kuna basi lingine la Tembo, na lenyewe tumewapa nafasi wafanye marekebisho, na kuna basi lingine la Simba Mtoto na lenyewe tumewapa nafasi wafanye marekebisho. Wakishafanya marekebisho tutafanya reinspection. Tukijiridhisha limerudi katika hali ya kawaida tutaliruhusu liendelee na safari. Hicho ndio tumekifanya leo na ni endelevu kila siku. Siku nyingine ndugu zangu wa habari hatuwaiti, lakini mkipata nafasi mkituvamia mtatukuta tuko katika kazi zetu. Hata kama mimi siko, kuna mpango kazi. Wako wasaidizi wangu hawa pamoja na askari. Kwa ufupi hilo ndio tulilolifanya asubuhi ya leo.
Mimi naitwa Masere Njile Masere, nimetokea Maswa. Kwa hapa sasa, changamoto kama hizi inakuwa kazi kubwa sana, kwa sababu mimi hapa kama ukicheki naenda mbali, unaona, inategemea kwamba sasa hivi nilikuwa kwamba nitegemea nifike saa 5 Dar es Salaam au saa 6. Ina maana mimi sasa naendelea na safari zangu. Sasa kama ni hivi sasa inakuwa changamoto kubwa. Mimi ninavyoshauri tu hawa mabosi wetu wa magari au waendeshaji hawa wa magari wawe makini tu kukagua chombo chao kiwe salama salimini, kifikishe abiria zao salama. Jeshi la polisi likichukua hatua ya kufungia inakuwa vizuri sana, kwa sababu sisi inatuasili sisi abiria. Inatokea changamoto kama hii sasa, una watoto na unaenda mbali, sasa inakuwa kazi kubwa. Naona hilo ni vizuri sana. Dereva hawezi akatoa gari mbovu, changamoto ipo kwa mabosi. Dereva anaweza akasema kwamba gari hili ni bovu, naona bosi sasa ashughulikii na anakuambia chukua gari nenda, na anachukua gari. Sasa kitu pale ni solution ya pale ni bosi tu atengeneze chombo chake, chombo chake kiwe salama, basi